Lakini sasa anayemuongoza ni Yesu. Huyu mama akaanza kufananisha, walioniona uchi wangu na kunitemea mate barabarani, walionidhihaki na kunifedhesha barabarani, na huyu anayeniambia ondoka, yupi wa kumwonea aibu na kumtii? Nibaki hapa kwa ajili ya aibu ya kibinadamu niliyoipata kwa jamii, ama niende kwa thamani ya upendo wa huyu kijana aliyoitenda kwangu? Huyu mama alipofananisha hivi vitu viwili akasema ni aheri fedhea kwa wanadamu, lakini kukubalika kwa Mungu. Huyu mama akaondoka, lakini habari njema ni hii, hakurudi Yerusalemu, akaenda Magdala. Inasemekana alipofika Magdala alifanya agano na moyo wake ya kwamba dhambi sikutaki tena. Baada ya kama wiki mbili tatu akaja mteja kwa Mariamu. Halo, halo. Ngoja niwaambieni nature ya sisi binadamu, na mtakubaliana na mimi, na niwaambie Wakristo wenzangu, usikose wasaa wowote kuomba sehemu yoyote.